Ya wanamichezo 120 kutoka timu tofauti za Jeshi la Wananchi wa Tanzania wamekabidhiwa bendera ya taifa katika hafla fupi ya kuaga, ikiwa ni saa chache kabla ya kuanza safari ya kuelekea nchini Burundi kwa ajili ya kushiriki michuano ya majeshi ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Wageni wetu waalikwa, hivi sasa mgeni rasmi anakabidhi bendera kwa mkuu wa msafara wa timu zetu.
Timu zilizoagwa ni pamoja na soka wanaume, netiboli wanawake, mpira wa wavu na wanawake, mbio za nyika, mpira wa kikapu ambazo zinaundwa na wachezaji wateule kutoka kamandi zote za Jeshi la Wananchi Tanzania. Akizungumza na wachezaji hao, mgeni rasmi katika shughuli hiyo Meja Jenerali Elias Atanasi amesema kuwa lengo la michezo hiyo ni kudumisha urafiki, undugu na kuendeleza mahusiano yaliyopo baina ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, na ni vyema wakaitunza nidhamu ya kijeshi walionayo ili kutunza heshima ya jeshi pamoja na taifa kwa ujumla.
Ushindi michezoni hautokani tu na mbinu za kimichezo pekee, bali ni muhimu pia kuzingatia mambo mengine muhimu kama yafuatayo: nidhamu binafsi na nidhamu ya timu ndani na nje ya mchezo, kucheza kwa kuzingatia sheria na kanuni za mchezo husika, fuata kikamilifu maelekezo yote ya mwalimu ambao mlipewa wakati wa maandalizi.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha mafunzo ya kivita na operesheni za kijeshi Brigedia Jenerali Alfred Kapinga amezungumzia maandalizi kuelekea michuano hiyo, ambapo amesema timu zilizoweka kambi kulingana na matakwa ya mashindano, kauli ambayo imeungwa mkono na mkuu wa msafara wa timu zinazoelekea nchini Burundi Brigedia Jenerali Martin Kemwanga.
Imechaguliwa vizuri, imelelewa vizuri, wametunzwa vizuri na vifaa wamepata. Kwa hiyo afande, hatuna sababu ya kusema kwamba tutashindwa. Wazi.
Ili kufikia malengo hayo, timu zimekuwa katika maandalizi ya kutosha katika kambi za mazoezi chini ya walimu wenye viwango. Kwa hiyo tunaamini kabisa elimu waliotoa, maandalizi waliofanya yatakuwa ni msaada mkubwa kwa wachezaji.
Timu yangu ina jumla ya wachezaji 15 na wachezaji hao wamefiti katika kila sehemu, yani katika kila idara kuna wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya mabadiliko, na tunaamini kupitia idadi ya wachezaji hao ni international na wana uwezo wa kufanya lolote lile katika mchezo na kuweza kupata ushindi, na ushindi utakuwa sio kwa jeshi tu, ushindi ni kwa Tanzania, kwa sababu tunawakilisha Tanzania katika mashindano haya ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa timu za majeshi.
Katika hatua nyingine, Jeshi la Wananchi Tanzania limewashukuru wadau wote walioshiriki kufanikisha maandalizi kuelekea michuano hiyo, lakini pia mashindano mbalimbali yakiwemo ya mkuu wa majeshi, ambapo limetoa vyeti vya utambuzi kwa mchango wa makampuni, vyombo vya habari na waandishi wa habari za michezo.
Saidi Makala, Ezekiel Mwangopo, Ezekiel Mwangopo.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Makala, Channel 10.
Asante sana Said Makala kwa taarifa hiyo.